Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran linalojulikana kama IRGC lilianzishwa mnamo mwaka 1979. Hii ni baada ya mapinduzi ya Kiislamu. Lengo kuu la kuanzishwa kwa IRGC lilikuwa ni kulinda mfumo mpya wa Kiislamu na kuzuia uasi wa ndani na nje. IRGC ni taasisi ya kijeshi yenye nguvu kubwa na ina ushawishi mkubwa katika siasa, uchumi na jamii ya Iran. IRGC inajulikana kwa majukumu yake mbalimbali ikiwemo: moja, kulinda mapinduzi ya Kiislamu. IRGC inahakikisha kuwa mafanikio ya mapinduzi ya Kiislamu yanalindwa na kudumishwa. Mbili, ulinzi wa taifa. IRGC inalinda mipaka ya Iran na kupambana na vitisho vyote vya ndani na nje ya nchi hiyo. Tatu, shughuli za kijasusi. IRGC inashiriki katika operesheni za kijasusi ndani na nje ya nchi hiyo. Nne, shughuli za kiuchumi. IRGC inaendesha biashara na miradi mikubwa ya kiuchumi ikiwa ni pamoja na sekta ya mafuta pamoja na gesi. Ebrahim Raisi akiwa rais wa Iran alipewa ulinzi na IRGC kutokana na umuhimu wake katika serikali na ushawishi wake wa kisiasa. IRGC imekuwa ikimlinda rais dhidi ya vitisho vya ndani na nje ya nchi hiyo na kuhakikisha kuwa anaweza kutekeleza majukumu yake kwa usalama. Katika kipindi cha hivi karibuni, IRGC ilitumwa kumtafuta rais huyo baada ya taarifa za kupotea kwake kusambaa, kuonyesha jinsi walivyo na jukumu zito na muhimu katika usalama wa viongozi wa juu wa Iran. Operation ya IRGC kumtafuta Ebrahim Raisi ilihusisha hatua kali za ulinzi na upelelezi. Kikosi hiki kilitumia teknolojia ya kisasa na mbinu za kijasusi kuhakikisha kuwa rais anapatikana salama. Ushirikiano kati ya IRGC na vikosi vingine vya usalama vya Iran ulifanya operesheni hii kuwa ya mafanikio na hatimaye rais alipatikana, lakini pia akiwa amefariki. IRGC ina ushawishi mkubwa ndani ya Iran katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati. Ushiriki wake katika vita vya Syria, Iraq na Lebanon umeonyesha uwezo wake mkubwa wa kijeshi na kijasusi. Ushawishi huu umeifanya IRGC kuwa moja ya majeshi yenye nguvu zaidi na yenye ushawishi mkubwa katika siasa za kimataifa. IRGC ni jeshi lenye nguvu na ushawishi mkubwa ambalo limekuwa na jukumu muhimu katika kulinda na kutetea maslahi ya Iran, ikiwa ni pamoja na usalama wa viongozi wake kama Ebrahim Raisi. Hii ni hadithi ya jeshi ambalo linafanya kazi kwa bidii na ujasiri mkubwa ili kuhakikisha usalama wa taifa lao. Asante kwa kutazama video hii inayohusu IRGC na jinsi walivyotumwa kumtafuta Ebrahim Raisi. Natumaini umepata ufahamu mzuri wa jinsi jeshi hili la kijasusi linavyofanya kazi na umuhimu wake katika siasa na usalama wa Iran. Kwa taarifa zaidi na video nyingine za kuvutia, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya Bongopods. Bonyeza alama ya kengele ili uweze kutokupitwa na habari mpya. Tafadhali toa maoni yako kuhusu IRGC na operation zao kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Mimi naitwa PD Gwai and I'm out.